Nadhani utafahamu kamati zote za bunge zinaendelea na kazi zake, majukumu yake mjini Dodoma. Kwa mimi kama mbunge wa jimbo la Ukonga niko Dodoma kuendelea majukumu ya kamati za bunge na majukumu mengine kwenye ofisi mbalimbali za serikali kufuatilia shughuli za kimaendeleo za jimbo langu la Ukonga. Kwa hiyo nimekuja bungeni kama kawaida, sio muda huo. Nimekuja bungeni nadhani kwenye saa mbili, saa mbili kasoro, na nikafanya kazi mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali, nikaona watu na nikaingia kwenye kamati saa 4 kama nilivyokuwa nimesikia naitwa.
Okay, kuna habari kwa zinasema kwamba umekwepa pingu baada ya kusikia taarifa hizi.
Nasema lile swali la yule mwandishi pale ndani la muhimu sana, sababu labda nikusomee sheria. Labda nikusomee sheria inavyosema. Sheria ya the Parliamentary Immunity Powers and Privileges Act, sura ya 296, kifungu cha 16 kinasema, any order to attend, to give evidence or to produce documents before the assembly or a committee shall be notified to the person required to attend or to produce the document by a summons under the hand of the clerk issued under the direction of the speaker. Sina muda sana kusoma maneno mengi, lakini lazima ukiandika summons uandike muda, eneo na saa na tarehe ya kufika. Na ndio maana nasema nilikuwa na summons ya Jumanne tarehe 24 saa 7 mchana, ukumbi umetajwa na nilihudhuria. Lakini sheria hiyo hiyo inasema where a person to whom a summons under section 16 is directed does not attend before the assembly or the committee at the time and place mentioned therein, the speaker may, upon being satisfied that the summons was duly served or that the person to whom the summons is directed willfully avoids service, issue a warrant to apprehend him and bring him at the time and the place to be stated. Unajua apprehend na arrest ni vitu viwili tofauti. Kwa ni vyema na nyinyi waandishi mkajulisha umma. Mimi nasikitika kwa sababu natamani sana mambo haya tungesema tufanye kwa wazi kama mabunge mengine ya Kenya na maeneo mengine ili kutoa uelewa zaidi kwa wananchi. Lakini masuala ya kamati kwenye bunge letu ni ya siri. Na mimi na kiapo cha ubunge, na kiapo cha uwakili. Kwa hiyo na mimi napenda sana kutimiza sheria. Lakini wakati mwingine hizi kauli zinatoka toka huko nje zinatakiwa tufanye clarification. Kwa sababu mimi ni kiongozi, pamoja na yote au ni kiongozi, ninawapiga kura. Mimi nimeingia bungeni hapa kwa kura za watu wa Ukonga zaidi ya 126,000. Nina ndugu, jamaa na marafiki, simu zinaita. Ukipokea utamwambia nini? Kwa sababu utaanza kuongea hata mambo ya kamati. Unajikuta unaiteza taharuki. Kwa hiyo mimi niseme tunatoa pole kwa watu waliopata taharuki, lakini majukumu ya bunge yanaendelea kama kawaida. I was not apprehended. Niko hapa Dodoma, najua address ya kamati, na kama nilivyosema hapo awali, jana nilikuwa sina summons ya aina yoyote, na kama ipo labda ionyeshwe, maana ingawa summons yenyewe ni ya siri, lakini siwezi kuionyesha. Waliotoa summons waonyeshe na waonyeshe dispatch. Mimi nina makazi Dodoma, na makazi Dar es Salaam, na ofisi Dodoma, na ofisi Dar es Salaam, nina wasaidizi kwenye makazi yangu yote, nina wasaidizi kwenye ofisi zangu zote, nina wasaidizi binafsi. Nimeona mtu mmoja ameandika kwenye Facebook mpaka dereva amemtaja kwamba unamtafuta kiongozi ukamkosa, mtafute katibu jimboni, mtafute katibu Dodoma, mtafute dereva, mtafute mpishi mpaka umpate. Kwa hiyo ingefanyika hivyo ningepatikana, lakini nimesema jana, ingawa sasa na yenyewe ni ya kwangu binafsi, ya afya yangu, bibi niyaseme kwamba jana ratiba yangu ilikuwa fupi tu, nilikuwa naangalia afya yangu, lakini vile vile na kamati inafahamu niliwajulisha kwamba nina msiba, nimefiwa toka siku ya Jumanne nilikuja kwenye kamati na nilikuwa nianze safari kwenda Arusha kwa ajili ya maziko. Kwa mimi nikashtuka kama walivyoshtuka watu wengine, nikasema kwa heshima ya kiapo kile kile tulichokula basi tuje kusikiza kamati inasemaje.
La mwisho kabisa, na maana sasa hii taarifa ya kwamba unahitajika umeipata kupitia vyombo vya habari ama uliitwa kwa njia nyingine? Kwa sababu leo ilikuwa inategemewa ufike hapa chini ya ama kwa njia ya kukamatwa. Sasa umefika kweli, ulikuwa na shughuli zako zingine, lakini pia umeunganisha na kwenye kamati hii. Ni kitu ambacho umekutana nacho hapa ghafla au umeambiwa umekutana hivyo yani?
Kwanza naomba nikusahihishe. Kamati jana ilikuwa inamuomba spika kutoa warrant of to be apprehended. Kwa hiyo nadhani kuna mwandishi pale ndani aliuliza, jamani hicho kibali kilitoka? Je, mheshimiwa alikamatwa? Na jibu alipatikana, likaonekana lenyewe sasa ni confidential. Kwenye kusema inakuwa public, kwenye maelezo inakuwa confidential, siwezi kuipangia kamati. Lakini la pili nasema mimi ni mbunge, na kiapo chini ya kanuni ya 30 kinachotaka kufuata katiba, sheria, kanuni na taratibu. Vile vile mimi nimesema ni wakili, kwa hiyo lazima nilinde na kuzitunza hizi sheria tulizozitunga sisi wenyewe hapa bungeni, na nimekusomea sheria nataka mikuitwa, lakini vile vile mimi ni kiongozi na ni Mtanzania. Kwa hiyo na mimi nimeona kwenye mtandao Kwamba nahitajika leo saa 4 asubuhi, nimekuja. Kwa hiyo nimekuja kwa taarifa za mtandao. Nimekuja kwa taarifa za mtandao. Yaani Watanzania wote wanajua mimi nimeitwa leo hapa saa 4. Kwa hiyo na mimi ni nani sasa? Na mimi nisikubali kwamba picha ile na habari zile na vyombo vile ni nyinyi wenyewe nawafahamu kwamba mlichokisema kile sio cha kwenu, ni cha mwenyekiti, na nimemuona akisema. Akasema basi mkubwa amesema nije saa 4. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.